Bwana Yesu asifiwe. Ni imani mzima, Mungu ni mwema. Leo tunaenda kusoma kitabu cha kwanza cha Samueli kuanzia tasoma mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 42 kadri ya Mungu atakavyotujalia. Leo la kusoma niweze kujua, je, umejifunza nini? Umejifunza jambo gani kwenye hii hadithi? Hii ni story ya Daudi na rafiki yake Jonathan. Nenda kusoma. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia akaenda kwa Yonathani. Akasema mbele yake, nimefanya nini? Huu uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini, hata akaitaka roho yangu? Naye akamwambia, hasha, hutakufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi. Na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana kuwa nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini kweli aishivyo Bwana na ishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadri ya roho yako itakavyo nitakutendea. Tenda kuendelea na mlango unaofuata.